Promota wa bondia wa Tyson Fury Bob Arum ametilia shaka nia ya timu ya Anthony Joshua kutaka kupigana katika kuwania taji la dunia. Lakini kwa upande wa promota mwingine Eddie Hearn, yeye amesisitiza kuwa mazungumzo yanaendelea. Bingwa wa uzani wa juu wa WBC ambaye hajapigwa Tyson Fury amepania kumenyana na mtani wake, niweze kusema hivyo, Anthony Joshua baada ya pambano linalowezekana la kuunganisha mataji ya WBO, WBA na IBF. Lakini promota wa Fury mwenye makazi yake huko nchini Marekani, Arum, ameibua shaka iwapo timu ya Joshua itakamilisha pambano la kuwania taji la WBC. Sidhani kama watu wa Joshua wanahangaika kutafuta mapambano ya kupigana kwa sasa, kwa sababu Anthony Joshua na timu yake wamepata hasara kubwa, na nadhani kawaida Joshua atataka mapambano machache yasiyokuwa na upinzani mkubwa ili kurejea katika mabadiliko. Bondia wetu Tyson Fury anataka kupigana mwaka huu. Nilijaribu kuona kama tunaweza kumpata Alexander Usyk mwaka huu, na inaonekana hawataki kufanya hivyo hadi Februari mwakani. Tunajaribu kupata mpinzani wa Tyson Fury, Joshua au mtu mwingine, na kuhakikisha anaingia ulingoni mwaka huu, alisema promota huyo. Promota Arum aliongeza kwa kusema kwamba nimekuwa katika ndondi kwa muda mrefu na ukweli kwamba promota Eddie na Joshua wangetaka pambano hili kwangu ni jambo lisilowezekana, halileti mantiki. Kama nimekosea na wakiamua wanataka, wanajua mahali pa kututafuta na kupiga simu na kuacha kuzungumza na waandishi wa habari na kuzungumza nasi tuone kama tunaweza kuweka hii ofa na ili dili pamoja. Timu ya Tyson Fury walimwambia Anthony Joshua na timu yake kwamba wana hadi mwisho wa siku hii ya leo kukubali pambano la vita hivyo vya Uingereza kama litafanyika mnamo Novemba 26 au Desemba 3. Tyson Fury na timu yake wamempa siku ya leo ikimalizika, basi wawe wametoa jibu kwamba wakubali pambano hilo lifanyike kati ya Novemba 26 au Desemba 3. Hayo ni maamuzi ya timu ya Tyson Fury kwenda kwa Anthony Joshua. Sasa inasubiriwa kwa Anthony Joshua kujibu hilo kama litawezekana kwamba pambano hilo lifanyike Novemba 26 au Desemba 3. Kwa hiyo ndio hivyo tena hii leo taarifa hiyo iliyotoka ni promota huyo wa Tyson Fury, namzungumzia Bob Arum ambaye makazi yake huko nchini Marekani, akisema na kutilia shaka kwamba timu ya Anthony Joshua huenda hawana nia ya bondia wao huyo Anthony Joshua kupigana na Tyson Fury. Nini mtazamo wako juu ya hili? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini juu ya taarifa hii ya kifo cha Malkia Elizabeth. Lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kubofya linki ambazo zipo katika description hapo chini au maelezo hapo chini, zitakupeleka moja kwa moja katika Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Lakini pia kwa sasa tunapokea matangazo. Kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa bei nafuu zaidi. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi, mawasiliano yako ukatuachia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Tutawasiliana na wewe na moja kwa moja tutakutangazia hapa katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa bei nafuu zaidi.